Rais William Ruto leo aliungana wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kuadhimisha sherehe za Krismasi mjini Eldoret. Kinara wa Kenya Kwanza akiwapongeza wakazi wa Uasin Gishu kwa kudumisha amani licha ya majaribio ya pande mbalimbali za kisiasa kutumia watumishi wa umma kuzua ghasia za kujinufaisha kisiasa.
Kenya itaungana na jamii zote za Kenya zitaungana na tutafanya maendeleo yetu bila ya kujali sehemu, nani alipiga kura wapi, nani ni wa jamii gani. Sote tutaunganika na tutafanya hivyo kwa njia ya amani.
Kaunti hii tulikuwa na changamoto wakati wa uchaguzi, kwa sababu kulikuwa na wachache walionuia kulete tabu katika kaunti hii, lakini viongozi wa makanisa, baraza la wazee na wananchi katika kaunti hii walisimama kidete na wakasema tutafanya uchaguzi ya amani.
Katika ujumbe wake kwa rais, askofu wa kanisa Katoliki la Eldoret, Dominic Mengich, amemtaka rais kuunganisha Wakenya baada ya uchaguzi ulioshuhudia ushindani mkali.
As the President, Your Excellency, you are the symbol of unity of this nation. Continue reaching out to all, those who supported you and those who even voted against you. We are all Kenyans, and therefore your task is to reach out to each and every one of them.
Ruto akisisitiza kuwa serikali yake haitaruhusu handisheki na upinzani, akisema wajibu wa upinzani ni kukosoa serikali wala sio kuiunga mkono.
Ile ya zamani ya kuunganisha upinzani pamoja na serikali ndio imetuletea hii hasara kubwa tumepata, mpaka mambo ikaharibika, tukawa ni nchi ya madeni, tukawa ni nchi ya njaa. So ni mzuri kuwa na watu wengine wa kupiga makelele upande mwingine.
Haya yanajiri baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kutoa ujumbe kukashifu utawala wa Kenya Kwanza kwa kukosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Furaha yangu ni kwamba tuko na upinzani ambaye inafanya kazi ya wananchi, kujaribu pia kusema ile maneno haijafanyika, kujaribu kusema ile maneno wangetarajia. Na mimi nataka niwahakikishie hawa ndugu zetu wa upinzani, tuko tayari kabisa, mfanye yenu, sisi tufanye yetu, ndio Kenya iweze kwenda mbele.
Akizungumzia vita vinavyoendelea katika nchi jirani ya Sudan Kusini, Ruto ameziomba idara za kimataifa kuingilia kati.
Kwa sababu ya shida tuko naye kubwa kule South Sudan, tuko na watu karibu 50,000 tayari wameingia kwa makambi, wengine wamepoteza maisha yao na wanahitaji usaidizi wetu.
Ruto amesema Kenya ni nchi ya kutegemewa katika jumuiya ya ukanda wa Afrika Mashariki kusaidia kuweka amani katika nchi kama vile Congo, Somalia na Ethiopia. Giverson Maina, K24, Nairobi.